Baadhi ya waombolezaji wakaingilia kati kuwazuia wafiwa hao wasiendelee kupigana. Kisha wakatoa Samadu, Veronica na Vaileti nje ya geti, ikiwa Samadu shati lake lote limeloa damu. Baada ya hapo, Balkisi na Tumaini walimchukua Mariamu na kumwingiza ndani, wakawa wanasaidiana kumpatia huduma ya kwanza katika sehemu alizoumia, pia kumbembeleza. Huku Jacqueline akamchukua mume wake Nicholas na kwenda naye uwani kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. Pia Hasha alifanya hivyo kwa wifi yake Keti. Hata Zuena akafanya hivyo kwa kaka yake Juma. Hapo ndipo Silvia alipomsogelea Haji na kuanza kumwambia kwa sauti legevu, "Oh, pole Haji wangu, kwa nini lakini umepigana jamani? Ona sasa jinsi ulivyoumizwa hapa kidevuni." Haji akamjibu kwa hasira, "Ah, yule jamaa mjinga sana ujue. Yaani watu tupo hapa msibani alafu unatuletea habari za kijinga. Yaani vile tulivyompiga ndivyo sawa sawa kabisa." Silvia akamshika Haji shavuni huku akimwambia kwa sauti ya chini sana, "Oh, pole bibi wangu." Haji akautoa mkono wa Silvia haraka shavuni mwake huku akimwambia kwa ukali na kwa sauti ya chini sana, "Silvia bwana, unanishikaje hivyo hapa msibani bwana? Na unajua kabisa kwa mke wangu yuko hapa." Silvia akamjibu, "Mkeo yuko ndani anamshughulikia mama yenu mdogo. Kwa hiyo wewe twende nikakufute hizi damu mpenzi wangu." Haji akamjibu kwa ukali, "Sitaki, tajifuta mwenyewe. Nilishakwambia tangu kule hotelini kuwa tukifika hapa mimi na wewe tusijuane, lakini naona unielewi, unaning'ang'ania kila saa, mara ukiniona unanikonyeza hivi, sijui unataka mke wangu atufumanie." Silvia akasema, "Kwa sababu nakupenda ndio maana nakung'ang'ania na sitoacha kung'ang'ania kwa kuwa." Kabla Silvia hajamaliza kuongea, Haji akamjibu, "Hivi Silvia, unajua kuwa ni mchepuko tu hapa eh?" Silvia akamjibu kwa kujiamini sana, "Habari za mchepuko nazijua wewe, ila kwangu mimi nachojua ni mke wako wa pili. Hebu twende huko nikakufute damu bwana." Ah. Silvia akamkamata mkono Haji na kwenda naye pembezoni mwa nyumba hiyo ambako alichukua beseni na taulo akaanza kumfuta damu katika sehemu mbalimbali alizoumia. Baada ya dakika kadhaa, Zuena akawa amemaliza kumsafisha kaka yake Juma katika sehemu alizoumia. Hivyo akamwambia kuwa anakwenda ndani kumtafutia vidonge vya Panado ili amletee ameze kwa ajili ya kupunguza maumivu. Punde si punde, mara baada ya Zuena kuondoka kwenda ndani, ndipo Bi Fatuma alifika pale na kuanza kumwambia Juma, "Vipi mpenzi wangu, unajisikiaje sasa hivi?" Juma akamtazama Bi Fatuma kwa macho makali ya hasira, huku akimwambia, "Ah, Bi Fatuma, ndio jina gani hilo unaloniita hapa hadharani? Hivi unataka kila mtu ajue kuwa mimi ni kibenteni wako, si ndio? Unasahau kuwa binti yako ndiye mke wa marehemu babangu, hivyo mimi ni mjukuu wako." Bi Fatuma akamjibu katika hali ya kutokuwa na wasiwasi, "Relax Juma, usijali sana. Kwanza ni kwa nini umekuwa unanikwepa huu mwezi mzima hatujaonana? Ndio kwanza nakuona leo hapa msibani." Juma akasema, "Bi Fatuma, hivi unajua kuwa watu wanatushangaa hapa eh? Wanashangaa mimi na wewe tuna mazoea gani mpaka tunakaa huku pembeni peke yetu.
Hebu nenda ndani ukambembeleze mwanao bwana. Ah. Na kama dili ni hilo kuongelea mapenzi yetu mimi na wewe, basi tutaongelea huko ambako tunakutanaga, lakini sio eneo hili, sio hapa msibani kwa babangu. Bi Fatma akasema kwa unyonge sana, hivi Juma, unanifanyia haya yote ni kwa sababu unajua nakupenda eh? Juma akamjibu kwa ukali na kwa sauti ya chini sana, Bi Fatma, hebu nenda ndani bwana, niache mimi na stress zangu hapa kibao za msiba, na unataka kunichanganya. Ah, huu sio muda wa mapenzi, mimi hapa ni mfiwa eh? Hebu niache basi kwanza jamani, nina uchungu mimi wa kumpoteza babangu. Ah. Bi Fatma akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Mara Amina akafika pale na kumwambia Bi Fatma, mama, twende ndani, dada Mariamu anakuita. Hapo ndipo Bi Fatma na Amina walipoongozana pamoja kuelekea ndani, ambapo mlangoni walipishana na Tumaini akiwa anatoka nje akiwa ameshika glasi ya maji na kasha la vidonge vya dawa. Moja kwa moja akaenda mpaka alipokaa Juma, akampatia glasi ya maji pamoja na vile vidonge, huku akimwambia, dada yako Wifi Zuena ameniagiza nikuletee hizo dawa unywe. Juma akameza zile dawa na kisha akamrudishia glasi Tumaini, huku akimwambia, baby, tukishamaliza mazishi na kuomba tutafute sehemu tuonane ili tuweze kuongea. Tumaini akamjibu haraka haraka, sawa, kwa heri, tusije tukashtukiwa kuwa kuna kitu kinachoendelea hapa kati yetu bure. Acha mimi nikakae na dada Mariamu kule ndani ili nimfariji. Alafu Tumaini akaondoka kurudi ndani. Wakati huo Jacqueline ndo anamalizia kumsafisha mume wake katika sehemu alizoumia. Mara Balkisi akafika pale na kuuliza, shemeji Nicholas, eti kakako umemwona wapi? Nicholas akamjibu, kaka Haji hata sijamuona se. Jacqueline akasema, hebu kamtazame upande wa kushoto kule pembeni ya nyumba. Balkisi akatoka pale moja kwa moja mpaka upande alioambiwa na Jacqueline. Akamkuta Silivia akiwa bize kumsafisha Haji kwenye michubuko, huku akimpa pole kwa unyenyekevu mno. Hali hiyo ilimshtua sana Balkisi, akaamua kusogea pale haraka haraka, akampola Silivia kile kitaulo, huku akimwambia, oh, asante dada kwa kumhudumia mume wangu, acha tu nitaendelea kumsafisha mwenyewe, nashukuru eh. Silivia akaonekana kubaki hoi kwa kumshangaa Balkisi, ila akaamua kuzuga kwa kutabasamu. Kisha Silivia akaanza kuondoka. Wakati huo ikiwa Balkisi ameinama chini anamsafisha Haji miguuni. Hapo ndipo Silivia alipogeuka nyuma na kumkonyeza Haji, pia akamwonyesha ishara ya kumbusu. Alafu Haji akamkazia macho Silivia kwa kuashiria kutaka aondoke haraka eneo lile. Punde si punde, Silivia akashangaa kuona askari polisi wamefika pale walipo Haji na Balkisi. Wakatoa vitambulisho vyao, huku mmoja wao akisema, Haji upo chini ya ulinzi kuanzia sasa, unahitajika kwenda kituoni. Wote wakashtuka pale na kubaki wakishangaa. Kisha Haji alinyanyuka, alafu Balkisi akavua viatu vyake na kumpatia mume wake avivae. Alafu akaongozana na askari polisi kuelekea barazani, ambapo walipofika kule barazani wakakuta Juma, Keti na Nicholas wakiwa wanapanda katika gari la polisi, huku Samadu na Veronica wamesimama pembeni ya gari hilo wakiwa na bandeji sehemu mbalimbali za miili yao. Msibani.
Kwa nini? Ee Mungu, kwa nini maradhi haya yanatokea? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi Mungu? Naomba usiniache peke yangu. Naomba unitie nguvu katika hili.